Njema, yeye akaitumia nafasi hiyo au akaingia na choyo kwa sababu umemweleza kitu cha maana au umemweleza kitu ambayo yeye nafsi yake anaona nafasi hiyo na yeye alikuwa anahitaji, anaweza akaitumia nafasi hiyo vibaya, hata kuto kushauri vizuri, na hatimaye ukaingia katika njia ambayo sio rafiki. Maana yake nini? Tujaribu kujenga utamaduni wa uvumilivu, tujaribu kujenga utamaduni wa kupambana na kile kilichoko mbele yetu kuliko kuanza kutafuta watu wa kuwaelezea kitu gani unataka kufanya, kitu gani kinastahiki au kitu gani umepanga kufanya. Hata mawazo, unaweza ukawa na wazo zuri, unaweza ukamwambia mtu, yule mtu akalitumia wazo lile kwa faida yake pasipo kukushauri vyema au kushirikisha au kutoa mchango wake ili wazo lako litimie. Ni vizuri sana tukajenga utamaduni wa kudhibiti hisia ili tuweze kuleta matumaini na furaha katika safari ya maisha yetu. Hii ni nukta yangu muhimu ya leo. Kila ninapopata fursa huzungumza machache kwa kuwasaidia binadamu wenzangu ambao wao wanapita katika mazingira ambayo sio rafiki. Watu wanateseka sana kwa kutafuta suluhisho. Leo asubuhi nimeamshwa na mtu kutoka Arusha, Manyara kabisa kule, kutoka Manyara. Ametoka Manyara amekuja kunitafuta ili kutafuta suluhisho, namna gani ataondokana na mistari miwili, namna gani ataondokana na kula karanga kila kukicha ili awe salama, aendelee kufikiria na kuimarisha afya yake kwa mfumo mwingine. Anaweza akasahau akawa amepoteza utaratibu, anaweza akawa yuko na watu akaona haya kumeza, kwa sababu watu wale hawajui changamoto walizokuwa nazo, ndio maana anatafuta suluhisho. Manyara nakumbuka mimi nimewahi kwenda, ni takriban masaa karibia 10 na ngapi, ukitoka saa 2 saa 12 hapo unaweza ukafika kule saa 2 au saa 3, kutokana na umbali wake jinsi ulivyo. Lakini watu wanatafuta chimbuko kubwa, inawezekana mojawapo ni kuto kudhibiti hisia. Maana kama hutodhibiti hisia, unaweza ukashawishika kumpenda mtu na ukaanza mawasiliano naye ya kimwili wakati hujui na huna taarifa sahihi ya historia yake, una taarifa sahihi ya afya yake. Hapa ndio unapolikumbuka lile neno la mwanasiasa mmoja aliposema, kuishi bila ukimwi inawezekana. Falsafa yake ni kuchukua tahadhari au kuchukua kuwa makini kabla haujajenga mahusiano na mtu ili kujua afya yake, ili uweze kujikinga wewe na uweze kumkinga yeye asipate maambukizi mapya katika safari yake ya maisha. Nimeona niyaseme haya leo ili kupeleka salamu zangu au ujumbe wangu kwa binadamu wenzangu walipo kote duniani wanaonifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Tujaribu kushauri ni namna gani tunaweza kudhibiti hisia zetu ili tuweze kufikia katika lengo ambalo tunakusudia. Changamoto ni nyingi sana. Mtu anaweza akasoma vizuri lakini akashindwa kutumia taaluma yake kuweza kuibadilisha kuwa ni ajira yake na kumuingizia kipato na kumsaidia katika safari ya maisha yake. Akaona njia bora na njia sahihi ni kuuza mwili wake ili aweze kupata kitu kidogo ambacho kinaweza kikamsaidia kulipa kodi ya nyumba au kinaweza kumsaidia hela ya chakula katika safari yake ya maisha. Nilishangazwa siku moja kwenye mtandao, namuona binti anajiuza, anasema yeye anahitaji mtu yoyote wakati wowote na gharama ni ndogo tu, alitaja shilingi 10,000, chumba anacho. Mtu wa namna hii hawezi kuweza kutafakari kwa kina kuona ni namna gani anamkagua mteja wake wakati kipato chake sio rafiki. Anaweza akafanya hivyo, mteja yule akaondoka akakosa 10,000 ile, atashindwa kuendeleza biashara yake, kwa maana kuendeleza maisha yake, kwa sababu anategemea mwili wake ili aweze kupata chochote katika safari ya maisha yake. Ni vizuri kuvumilia, ni vizuri kuwa wavumilivu kwa lugha nyingine, ili tuweze kufikia katika lengo tunalokusudia. Lengo tunalokusudia ni kufanya mwili kuwa imara zaidi, Lakini vile vile kuondoa gharama ambazo zinaweza zikakuletea matatizo, kuondoa gharama ambazo zisizokuwa na lazima, lakini vile vile kuondoa ndugu au jamaa wako.